Kama diwani wa kata ya Muray nashukuru sana Mwenge kufika kwenye halmashauri yetu ya mji wa Mbulu, kwa sababu Mwenge kwanza imetusaidia kuleta mwanga kwenye miradi ambayo tunautekeleza. Kama halmashauri ya mji wa Mbulu tumepata miradi mingi sana. Kwanza kabla ya yote, napenda niseme kwamba ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ametuona kwenye halmashauri yetu ya mji wa Mbulu, ametupa fedha nyingi za miradi ya maendeleo. Kwa mfano miradi ya elimu sekondari, elimu shule ya msingi tumepata karibu bilioni 3.3. Lakini pia kuna miradi mingine ya afya, miradi ya barabara, miradi mingi ambayo tumepata ndani ya halmashauri hii. Lakini kama leo Mwenge uko huku Mbulu kwenye halmashauri yetu ya mji wa Mbulu, Mwenge ni kioo ambacho kinaangaza jamii nzima. Watu wamefurahi, wananchi wamefurahi sana kufikiwa na Mwenge kwa siku ya leo. Na mimi kama diwani wa kata ya Muray nilikuwa natamani sana Mwenge ufike kwenye kata yangu, lakini kwa kuwa leo sikubahatika, niendelee kuomba kwamba basi baada ya mwaka mwingine unaofuata unaweza ukafika kwenye kata yangu. Lakini kwenye kata yangu nayo pia nina miradi mingi. Kama diwani wa kata ya Muray na madiwani wengine wa halmashauri ya mji wa Mbulu, tunajivunia kwa sababu tunapata miradi mingi kwenye halmashauri yetu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaendelea kumpongeza, tunaendelea kumshukuru. Mungu aendelee kumlinda, aendelee kupata baraka zaidi na maisha mema, aendelee kupiga kazi. Ninawashukuru sana wananchi wangu wa kata ya Muray. Kwanza niendelee kusema kwamba waendelee kuwa na moyo wa upendo, tunaendelea kupendana kwa sababu serikali inatuthamini, inatupa miradi mikubwa. Kwa mfano kama sasa shule moja ya msingi Kuta kule nimepata milioni 100, madarasa 4 ambayo serikali imeleta hela. Wananchi wangu wa kata yangu ya Muray, ninaahidi kuendelea kusema kwamba tuendelee kushikamana ili tuweze kuendeleza gurudumu hili la maendeleo, ili serikali iweze kututhamini na ili iweze kutupa miradi mingi ya maendeleo ambayo tumeiomba. Ya maji kwenye kata yangu imeenda kwenye vijiji viwili, ambapo kijiji cha Kuta imepata miradi wa milioni 48, kiradi wa kijiji cha Kwa imepata milioni karibu 25. Kuna miradi mingine ambayo sasa hivi tunategemea ifike inakuja ambayo iko mbioni kwenye kata yangu, lakini kuna mradi mkubwa mkakati ambao serikali unaihangaikia na unatarajia kutupa hela muda sio mrefu ili kuwanufaisha wananchi waendelee kupata mradi huo wa maji. Naamini mradi wa maji kwenye kata yangu ni changamoto kidogo, lakini tunategemea kama serikali, kwa sababu usanifu tayari wa mradi mkubwa ambao wa maji unaotarajiwa kuja kwenye kata yangu, lakini naamini mpaka 2025 tayari mradi ule umeshaanza. Na niseme tu kwamba niendelee kuwatoa hofu kwamba serikali ya Mama Samia iko pamoja na sisi na pamoja na wao. Waendelee kuiamini serikali yao, waendelee kuipenda chama chao cha Mapinduzi. Naamini kwamba watapata miradi mikubwa ambayo serikali inatunga mkono kwa sasa.